بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi Jumada al-Ula mwaka 1439، katika darsa al-Manzuma al-Bayquniyya ambao tumetanguliza kabla yake adabu muhimu ambazo atakikana ajipambe nazo talib al-ilm, haswa anayetafuta ilmu ya hadith, lisharafi hadha al-ilm. Tukataja katika vikao vilivyopita baadhi ya adabu ambazo atakikana kujipamba nazo mwanafunzi wa dini, na kikao kilichopita tulizungumzia adabu za talib al-ilm akiwa darasani, katika darasa namna gani atakikana talib al-ilm akae katika darasa kama hiyo. Na leo biidhnillah taala tutajaribu kugusia adabu talib al-ilm ma'a aqranihi wa rufaqaihi, adabu ya talib al-ilm pamoja na wenzake katika kutafuta ilmu, wale wanaokuwa pamoja na yeye, marafiki zake, namna gani atakikana kuamiliana na wao. ينبغي لطالب العلم أن يحسن المعاملة مع من يصحبه ويرافقه. Kinachompasa mwanafunzi talib alilm ni kuwa na matangamano mazuri na muamala mzuri na wale anaosuhubiana na wao, marafiki zake, hasa wale marafiki zake katika kutafuta ilmu. Min talaqati alwajhi wa ifsha'i salam wa it'ami at'am, kuwa na uso wa bashasha, kutabasamu na wenzake, kueneza salamu, bimaana kikutana na wenzake wasalimia. Ni jambo la kushangaza upate talib alilm watu watoe mashtaka tena awamu kuwa mtu kama yule hatoi salamu, na wenzako ni aula Waislamu umuman na wale wenzako wanaotafuta ilmu pamoja na wao, wewe utaeneza salamu. Wa it'ami at'am, ikiwa una uwezo ulishe wale wasiokuwa na uwezo. Wa kadhmin ghaidh, na kuzuia hasira. Wa kaffi al-adha 'anil nas, na kujizuia kutokamana na kuwaudhi watu, kuwaudhi wenzako unaokaa na wao, unaosuhubiana na wao. Wahtimalihi minhum, na kustahimili ule udhia unapotoka kwao, uwe utastahimili na kuwa na subra. Wal-ithar wal-insaf, na ithar Ni kule kuwa jambo una haja nalo, lakini umuona na mwenzako ana haja nalo, ukamtanguliza yeye juu ya nafsi yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ansar na kusema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na kuwa na insaf na uadilifu. Wa shukri tafaddul, anayekufanyia fadhila utamshukuru kwa fadhila kama ile. Itashangaza ipatikane baina tulab alilm kuwa wapo katika watu ambao ni tulab alilm lakini hawatambui fadhila, hawajui fadhila kabisa. Yupo katika talabat alilm au anayejinasibisha na talab alilm. Kuna bwana mmoja, na hili jambo limetokea waqi, akamwona kijana ni talib alilm lakini amekaa sokoni auza au ameketi kwenye mabiashara atafuta riziki ya halali, lakini akawacha suala la kutafuta nini ilmu. Huyu bwana akamfuata yule kijana, mbona umeacha uwanja wako talab alilm umeingia katika jambo hili? Ni maisha bas khalas, mimi nitakuchukua nitakufanya mwalimu mahali madrasa usomeshe ili usitoke katika talab alilm. Nafanya talab alilm bila shahada bila chochote. Kamchukua kamweka kampa na sehemu ya kulala kakaa. Baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yule kijana akaenda kwa masomo ya ziada. Nini jambo waqi limetokea. Moja katika ikhwa kaenda kusoma, wakakusana siku moja na yule bwana, na yule ni ami. Yule bwana akamwambia kuna fadhila baina mimi na wewe, usisahau, haina haja kukosana. Huyu anajinasibisha na talab alilm amwambia yule, una fadhila gani wewe mimi juu yangu? Mimi ndio nina fadhila juu yako wewe. Sababu mimi nilikuwa nasomesha kwenye madrasa yenu, nafanya hivi, mimi nina fadhila kubwa juu yenu mwanzo. Kumbuka huu ni sababu amekutoa wewe kuuza tomato na vitunguu. Ana fadhila mahma kana. Bas la tansa al-fadl wala tansa al-fadla bainakum. Wa talib al-ilm akiwa na tabia kama hii ambayo hajui fadhila, lan yuflih, hadha lan yuflih, hawezi kufaulu. Maanake hata tambua mwishowe fadhila hata ya mwalimu wake. Na hii ndio tabia ya baadhi ya talabati, la yaarifu al-fadl lidhawihi. Na mtu siku zote ambaye hajui fadhila ye mwenyewe si mkarimu na hana fadhila. Wallahu musta'an. Wasa'i fi qada'i al-hajat, kukimbilia katika kukidhi haja za ndugu zake. Ndugu yake akiwa ana haja naye ana uwezo wa kumsaidia, akimbilia katika kumsaidia. Huu ni talib ilm. Wa badhl al-jah fi ash-shafa'at, na mara nyingi katika mujtama utakuta kuwa talib ilm ni mtu anaheshimiwa, na akimshufaia mtu katika jambo ni karibu zaidi watu kulikubali lile jambo kumfanyia yule mtu kuliko lau kama atakwenda mwenyewe. Kwa hivyo utumie ile jaha Allah aliyokupa na heshima Allah aliyokupa kwa watu kusaidia nao watu. Ishfa'u tujaru, ombeeni watu shafaa, Allah atawalipa ujra na ajar kubwa kwa shafaa mnaoifanya. Watahabbubi ila aljirani wal aqriba, kujipendeza kwa majirani na watu wa familia yako na jamaa zako kwa kuwafanyia wema.
Si kujipendekeza kule ambako mtu atajidhalilisha kwa ajili ya apate dunia, la, lakini kuwafanyia mazuri ili upendeze baina yao, watu waikubali ile haki uliyokuja nayo. Warifq bi ikhwani, kuwa na huruma na ndugu zake. Talib alilm ni mtu anayejua haki, na anayejua haki atakikana awe na huruma na yule asiyejua, polepole katika kumfikishia ile haki mpaka akaifahamu. Warifqu ma kana fi shay'in illa zana wama nuzi'a min shay'in illa shana ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فبما رحمة من الله لنت لهم. هكذا كان نبينا صلى الله عليه وسلم رفيق بأصحابه. Tasoma katika ahadith kwa Mtume sallam alikuwa ni mpole mno kwa masahaba. Tizama mfano wa yule Arabi mbedui aliyekuja kakojoa msikitini. Kakojoa msikitini. Lau kama ni mimi na wewe leo, mtu akaja toka kojoa msikitini, subhanallah, kile kichapo atakachopigwa hapo. Lakini Mtume sallam ya masahaba, utruku tujahil, hajui maskini, hajapata elimu bado, hajafikiwa na ilmu. Alipomaliza akamwambia masahaba, mwageni maji. Akamwaga maji. Akamwita yule bwana, akamwambia, hii misikiti si sawa ulivyofanya. Hii misikiti ni ya swala, ni ya dhikr, ni ya kumtaja Allah, ni ya kadha. Akamtajia kazi nyingi miongoni mwa kazi za msikiti, lakini si kukidhi haja. Yule bwana kwa kuwa alikuwa hajapata ilmu kwa lile jambo alifai, ndio maana alifanya vile. Akamwambia Mtume sallam na kumwombea dua, Allahumma ighfirli waghfir li Muhammadin, au Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan ghayrana. Angalia mahaba aliyokuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule uslubu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimrehemu yeyote aliyobakia, achana nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad hajarta wasi'a, wataka kufunga rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma zake zimeenea, haiwezekani. Lakini ni kipi kilichombebea yeye kusema haya maneno? Ni kuwa nasaha alizompa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilimwathiri, na ile rifqa aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo leo wengi wetu tumelikosa, wengi wetu tumelikosa. Wallahu musta'an. Na ikiwa kuna ndugu zako katika talab alilm, ndio zaidi watakikana uwe na rifqa kila siku, uko na wao, uwe mpole na wao, uishi na wao vizuri, kuwa mpole na tawadhu. Wa i'anatihim, na kuwasaidia kwa kadri ya vile utakavyoweza. Wa ghairi dhalika min al-akhlaq al-fadila, na nyinginezo katika tabia mzuri. Wa fil hadith لقي النبي صلى الله عليه وسلم أبا ذر فقال، katika hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم alimkuta Aba Dharr akamwambia, ya Aba Dharr, ala adulluka ala khaslatayn huma akhafu ala adh-dhahr wa athqalu fi al-mizan min ghayriha. Je, nisikuongoze katika mambo mawili au sifa mbili ni hafifu katika maungo yako, si mzigo, na ni nzito mno katika mizani kuliko mambo mengi yasiyokuwa ya mambo. Qala bala ya Rasulullah. Abu Dharr akamwambia bala ya Rasulullah.
Qala alayka bihusni alkhuluqi wa tuli as-samti, nakuhusia shikamana na tabia njema na ukimya mrefu, yani wakati mwingi kuwa mkimya, si tharthar kharat, isipokuwa katika sehemu ambazo za kuzungumza zungumza. Talib alilm atakana na samt alulama, hawaige wanaovioni katika samt na utulivu, sio tharthar azungumza pale ambapo hatakikani kuzungumza. Wako watu wana tabia kama hizi, طول الصمت. فوالذي نفسي بيده ما تجمل الخلائق بمثلهما, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake hawajajipamba viumbe na mfano wa tabia hizi mbili. Rawahu Abu Ya'la fi musnadihi. وفي الصحيحين من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. Kwa Mtume sallam alikuwa hapendi uchafu wala yeye mwenyewe si mchafu, hazungumzi maneno machafu, hatupi maneno machafu alayhi salatu wassalam. Wa innahu kana yaqulu inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba wake, hakika wabora kati yenu nyinyi ni wale walio na tabia nzuri zaidi kati yenu nyinyi. Kwa hivyo aliyekushinda kitabia amekushinda kidini. Kila mtu akiwa na tabia nzuri kuliko wewe, ujue amekushinda katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata. Na katika tabia nzuri la kwanza kabisa laja at-tauhid, kuwa na tabia nzuri na Mola wako na muamala mzuri na Mola wako, kisha katika kuamiliana viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa tabia nzuri ambayo atakikana mwanafunzi ajipambe nayo katika kuamiliana na wenzake, na hii nimeitilia tarkiz khas, at-tawadhu, kuwa mnyenyekevu. ولقد ضرب لنا سلفنا أروع الأمثلة في تواضعهم فيما بينهم عملا بما آتاهم الله من علم وخير. Salafu salih wametupigia mfano mzuri sana tawadhu waliokuwa nayo, kitendea kazi ile ilmu ambayo Allah amewapa na khairi nyingi watakuwa nayo. وعملا بمثل حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال. Mtume صلى الله عليه وسلم sadaqa haijapungua katika mali. Ukitoa sadaqa hakuna kitu kilichopungua. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Na mja kwa kusamehe Allah hamzidishii isipokuwa utukufu. Kila akisamehe anapokosewa Allah amzidishie utukufu na izza. Wama tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Na hakuna yeyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweni, kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya dunia. Wako katika watu wanatawadhu kwa ajili ya dunia, kwa sababu mtu ana dunia utamwona ni mnyenyekevu kwake yeye, kwa sababu malengo yake ni aipate dunia. Hii si tawadhu, huku ni kujidharaulisha, ukadharauliwa. Ukimwona maskini hakuna mwenye kibri kama wewe, wamdharau, muone chochote. Lakini ukimwona yule mwenye uwezo, masha Allah, hakuna mtu mutawadhi kama wewe. Hii si tawadhu, hii ni tawadhu madhmum.
Kuambiwa umdharau aliye na uwezo, la, lakini usiwe na tawadhu kwake yeye kwa ajili ya dunia. Kuwa mutawadhi lillah, wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Allah atakunyanyua. Subhanallah. Ukitizama tawadhu utakuta ni kama mtu yajishikisha chini, sio? Lakini Allah yamnyanyua juu. Na ukitizama kibri ni kana kwamba mtu yuko juu, kumbe ndio yajishukisha chini. يقول الحافظ أبو حاتم ابن حبان رحمه الله: الواجب على العاقل لزوم التواضع. واجب kwa mwenye akili ni kulazimiana na unyenyekevu, wa mujanabatu takabbur, na kujiepusha na kibri na kujiona. ولو لم يكن في التواضع خصلة تحمله إلا أن المرء كلما كثر تواضعه ازداد بذلك رفعة لكان الواجب عليه أن لا يتزيى بغيره. لو كما katika unyenyekevu hakuna isipokuwa jambo moja peke yake linalompelekea mtu kujipamba na hii tabia, nao ni kuwa kila anapozidi kuwa na unyenyekevu azidi kunyanyuliwa juu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii peke yake ingetosheleza mtu mwenye akili kulazimiana nini na tawadhu. Kila ukishuka Allah azidi kukunyanyua juu, kila ukiwa mtawadhi Allah azidi kukunyanyua. Kinyume na ilivyo leo, tuona mtu sasa talib ilm akishafikia kiasi, masha Allah, Allah anza kumfungulia katika ilmu, yatarafa ala al-akharin, awaona wengine si chochote, hakuna kama yeye, yeye amefika. Akiwatizama watu awadharau kweli kweli, yule nini yule ana chochote fulani, yule ndio mwalimu wako, okay, haya, fanya bidii afu naye pia msomeshe nini mmoja mbaya, yule ndio mwalimu wetu wa hadithi, yule asomesha hadithi, kosa kazi. Yani maneno ya kijeli kama haya ndio yatoa talib ilm, talib ilm. Na basi lau kama angelikuwa na kibri na kudharau watu na adamu tawadhu, lau kama angelikuwa kweli ana ile elimu, kumbe ni Aba Shibrin. Unajua Abu Shibr ndio yuko kwenye shibri ya kwanza ile. Fahdhar min an takuna min haula. Abu Shibr, Abu Shibr ana tabu, yuko katika ile shibri ya kwanza ile, yatakabbar ala nas. Akianza kuzungumza sasa, sikiliza sasa yale maneno anayozungumza. Ukija kwenye mazungumzo yake haieleweki, lakini kwa sababu alikuwa mahali fulani, pengine labda amesoma na yule mwalimu mutamayiz aliyesoma kwake, na ndugu yake yule amesoma mahali ambapo ilmu iko chini kuliko pale aliposoma yeye, aona mimi nishafika. Si mahali panapompa mtu tasikia, si mahali. Aweza kuwa mtu asoma humo humo tu, humo humo kwetu huko Afrika yetu, na Allah akamfungulia katika ilmu ajabu. Na mwingine akafanya kibri, Allah amemjaalia amekwenda katika nchi za Kiarabu, kwa mfano akasoma Yaman ama mamlaka, lakini akarudi mtupu, amna kitu. Ni riziki ilmu Allah subhanahu wa ta'ala umpa anayemtaka. Tawadha lillah yarfa'uka Allah. Kuwa mutawadhi, kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakunyanyua.
Na mara nyingi watu kama hao ni hasad anayo dhidi ya ndugu zake. Kwa nini fulani amekaa asomesha wahudhuria watumia, mbona mimi nikikaa wafiki watu 10 ama 15 tu? Mbona kumsikiza yule yule hana kitu yule, ili waje kwako kaika kusikiliza. Ya akhi, taqillah fi nafsik. حضر عند 5 4 1 2، المهم wewe wafikishe ile ilmu, alhamdulillah, alhamdulillah, wafikishe kile ambacho Allah amekupa katika khairi, ni khairi kubwa. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, na ilmu aliyoibeba imamu dunya fi zamanihi rahmatullahi ta'ala alayhi, pamoja na hayo walikuwa hawahudhurii katika darasa yake ya baada al-asr. Alikuwa akisomesha mara nyingine Riyadhus Salihin, isipokuwa watu wachache sana, wachache sana. Wakati mwingine hawaji isipokuwa watu wawili watatu tu basi kwenye darasa. Lakini pamoja nayo hakuacha darasa yake, akaendelea na tawadhu kubwa alikuwa nayo. Allah akamnyanyua. Leo katika vikao vya ilmu atajwa mtu ambaye walikuwa wakihudhuria kwake watu wachache tu, lakini kila mali watu wamtambua kuwa ni mwanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo lau kama ingelikuwa katika tawadhu hakuna isipokuwa hii khasla kuwa Allah akunyanyua, basi ingelikuwa mwenye akili atajipamba na jambo hilo. Watawadhu tawadhuan, aendelea kusema Ibn Hibban asema na tawadhu ziko aina mbili, ahaduhuma mahmudun wal akharu madhmumun, kuna moja inayosifiwa na moja inayosimangwa. Watawadhu almahmud tarku at-tatawul ala ibadillahi wal izra'i bihim, na tawadhu inaosifiwa ni kule mtu kuacha kuwa na ulimi mrefu kwa waja wa Allah. Tatawul, kawazungumza kila mtu ajali na kuwadharau watu. Kwa hivyo tawadhu ni kuachana na tabia hizi. Hii asifiwa tawadhu. والتواضع المذموم هو تواضع المرء لذي الدنيا رغبة في دنياه. Na tawadhu madhmum ni ile tawadhu ambayo mtu yunyenyekea kwa ajili ya mtu wa dunia ili apate nini? Ile dunia. Anachokitaka ni ile dunia alikuwa nayo yule mtu. فالعاقل يلزم مفارقة التواضع المذموم على الأحوال كلها، ولا يفارق التواضع المحمود على الجهات كلها. Mwenye akili hulazimiana na kujiepusha na tawadhu iliyosimangwa katika hali zote, na hushikamana na unyenyekevu ambao umesifiwa kwa kila njia. Shikamana nao. قال الإمام الشافعي رحمه الله: التواضع من أخلاق الكرام. Unyenyekevu ni katika tabia za watu wakarimu watukufu. Watakabburu min shiyam al-li'am, watakabburu min shiyam al-li'am, na kibri ni katika sifa za watu waovu, watu wabaya. At-tawadhu yurithu al-mahabba, unyenyekevu hurithisha kwa yule mtu mahaba, watu humpenda mtu mnyenyekevu. Walqana'atu turithu ar-raha, na kukinai hurithisha kwa nafsi ya mtu raha, wasikia raha na kile ambacho Allah amekupa kichache, alhamdulillah, raha. Na kuna mwingine aishi katika nyumba kubwa, nafasi pengine kuna vyumba vina watu na nini, lakini kazi yake kutizama na yule ampewa kubwa zaidi, na yule ana kile, na mimi hiki sina, mimi nina gari moja tu, kuna yule ana matatu la watoto skuli, Akienda shopping ana lengine, akiwa yeye mwenyewe yuko kazini ana lengine, kuna gari lingine hasa lile kwa mwaka mara mbili mara tatu tulatoka, akiwa na mitingi na watu wakubwa wakubwa, ili aonyeshe na yeye analo na mimi sina, asononeka na Allah amempa. Pata tabu, hakuna qanaa. Na ukamkuta mtu hana kitu, lakini mtu akimwona amwona hakuna tajiri kama yeye, kwa sababu amekinai katika moyo wake. Idha kunta dha qalbin qanu'un fa anta wa maliku dunya sawa. Ukiwa una moyo wa kukinai, wewe na anayemiliki dunia hamna tofauti. Na kinai, alhamdulillah, moyo tajiri umeshiba. Innamal ghina ghina nafs, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajiri si kuwa na wingi wa dunia, utajiri ni kule mtu ndani ya moyo wake akinai na kile ambacho Allah amemruzuku. Alhamdulillah. وقال يحيى بن معين ما رأيت مثل أحمد. يحيى بن معين asema sijaona mfano wa Ahmad, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Sahibnahu 50 sana, tumesuhubiana naye kwa miaka 50. Maftakhara alaina bishay'in, wallahi hata mara moja hajajifakhiri na kwetu sisi na chochote. Mimma kana fihi min alkhair, katika ile khair alikuwa nayo. Pamoja na kuwa Imam Ahmad alikuwa na khairi, imamun fil lugha, imamun fil Quran, imamun fil hadith, imamun fil fiqh, imamun imamun imam. Alikuwa ni imam katika kila fan, huwa imam. ومع هذا لم يفتخر يوما على أصحابه, hakuna siku moja alijifakhirisha juu ya ndugu zake. Angalia muamala waliokuwa nao salaf baina wao kwa wao wanafunzi. Hakujitweka akajiona kuwa mimi ni mbora kuliko hawa, basi wacha niwaonyeshe. La, wallah. Nimesisitiza hapa pamoja na kuwa adabu ni nyingi katika adabu ambazo atakikana mwanafunzi ajipambe nazo pamoja na ndugu zake akiwa na wao, kwa sababu hili ni jambo ambalo leo wengi wetu tumelikosa, tabia ya kuwa wanyenyekevu juu ya ndugu zetu. Wallahu musta'an. أكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.